Wenzangu. Na leo bunge iko sawa
Sawa.
Kabisa.
because nimeona masemeji wameweka ball juu, na sisi kama Wajaka tunajua kucheza hiyo ball kuliko nyinyi.
Kabano.
Mr. Speaker, ni ukweli nataka kumwambia watu wetu kutoka Western.
Waambie.
Mr. Speaker, kwa hii dunia sijawahi ona mtu mwanaume ana support uzuri ya mpango wa kando mbele ya wanaume wenzake kuliko bibi yake, anajua weaknesses zake.
Nani huyo?
Au masemeji wanaongeanga hapa kwa hii bunge wana support mpango wa kando, lakini wameacha mtoto yao. Sisi Wajaka ndiye tunabeba hiyo mzigo. Mr.
Waambie yeye.
Speaker, allow me to name their names. Namba moja, we have Dennis Wanjala from Bungoma.
Ule
Hajawahi support Sifuna mbele ya watu hapa.
Nyadundo.
Yeye ana support Matiang'i. Matiang'i ni Mluhya? Hapana.
Ule Nyadundo.
Mr. Speaker, nakuja kwa former speaker. Nani? Nani anaitwaje? Si Asamba. Asamba anatoka Kakamega, ni Mluhya. Hajawahi support Sifuna, ana support Ruto. Ruto ni Mluhya? Hapana. Hapa tuko na Ikolomani, hajawahi support Sifuna. Kweli ama si kweli?
Wanasema Kiswahili.
Tuko na moja aliepa anaitwa Heart of the Lion, bado ni Mluhya, anatusi Sifuna mali yako. Mimi Kennedy Songa Songa, hakuna siku nimesaka sana Sifuna. Nikiingia hapa na support Sifuna, James Orengo as coach, Jose Mourinho mwenyewe ulimuona leo ama hukumuona?
Jose Mourinho.
Umeona? Hiyo ni John the Baptist. Ana test maji, anaangalia maji iko aje.
Mr. Injector.
Ulimuona ama kumuona?
Mr. Injector.
Lewi alitoka kama mwanaume.
Party leader.
Party leader mwenyewe James Orengo, coach, alitoka mbele ya wanaume kama jua inawaka, kutoka usiku.
De facto.
Yes.
Design alikuja naye. Hata baba Raila Amolo Odinga sikuona akipanda pikipiki. It means mbele ni kusuri.
Yes.
Nasema hivi, Raila Amolo Odinga alikuwa mwalimu na alikuwa na deputy yake. Umejua saa hii, for example, kama principal ama headmaster primary ni mgonjwa kidogo, nani anachukua side yake?
Deputy.
Ni deputy. Hiyo ni James Orengo mwenyewe amechukua kama coach because headmaster alishakufa. Sasa hii tuko na deputy, na deputy pia most of deputy wanakuanga walimu wa maths. Sijawahi ona deputy walimu wa CRE. Na maths lazima utumie akili. Uliona Orengo vile alitumia akili?
Kabisa.
Kama Ruto mwenyewe sasa anataka handshake na James Orengo, na wewe bado uko hapo. Na bado. Hey.
Vibaya.
Tulia nikupee wisdom. Mr. Speaker, ongea na watu.
De facto.
Huyo ni de facto mwenyewe.
Constitutional working.
Kidogo tu ndugu yangu. Mr. Speaker, wanipe nafasi.
47 degree.
Masana describe James Orengo as Jose Mourinho. Unafaa unyamaze nikupee wisdom. Ndugu yangu, wewe haukuona siku ya saba saba day James Orengo akibeba mkono hivi, hii inamaanisha hii mkono mbili. Hiyo sasa kwa maisha yako, because wacha nijibu huyo. Mtu hakuenda kwa klasi ya Eastern Government anasema hiyo ni two term.
Lancaster.
Lakini because mimi Kennedy Songa Songa tuliattend na tukachapwa, tukasoma James Orengo, Matiba na Matiba na nikasoma Martha Karua.
Lancaster. Lancaster.
Hiyo sio two term ndugu yangu, rudi kwa kitabu kidogo ndugu yangu.
Chibri chibri.
Sasa saa hii wanasema tunapinga Sifuna. Hatuwezi pinga Sifuna. Saa hii James Orengo kama coach ako na watoto wangapi? Tena ni mbaya sana. Na baba ni lawyer. Wewe umendue nikuulize swali moja kwenu. For example, ukipata kwa nyumba, we kidogo tu. Ukipata kwa nyumba, Mr. Speaker, nyumba moja, mama moja, baba ni lawyer. First born ni lawyer. Na tena mama ni lawyer. Hiyo nyumba iko aje?
Hiyo nyumba si ya kuchezewa bwana.
Hiyo sio nyumba ya kuchezewa kidogo. James Orengo ni coach, ni lawyer. Namba 9 hapo hapo ni lawyer. Namba 6 juu Kante babu mwenyewe ni lawyer.
Gigi haga.
Hiyo pande ya Oburu kuna hata lawyer hata moja amesha win kesi ya kuiba kuku.
Gigi haga.
Hakuna.
Wewe kuna kitu unajua kulea nywele.
Hakuna lawyer hapo. Hapo hakuna lawyer.
Mr. Speaker, nikimalizia alafu ndugu yangu from Western aingie.
Order.
Mr. Speaker, nataka kumwambia hao watu walikuwa nasema wataenda maandamano.
Yeah, waambie.
Haki ya Mungu, maandamano iko na njia mingi sana vile unaweza fanya.
Walunye Ruto. Walunye.
Leo hii Nairobi hatutaki maandamano Kisumu, hatutaki maandamano Migori, hatutaki maandamano Siaya, hata Homa Bay hatutaki maandamano.
Mbele kabisa.
Wafanye biashara, pesa ifanye nini? Circulation ya pesa iende juu, wajenge makampuni, sisi pia tutoke Nairobi turudi tufanye kazi nyumbani. Na je, leo hii kuna mtu alitoka na gari Kisumu akikuja Nairobi? Uliona? Uliona hata mtu akitoka Machakos akikuja Nairobi? Na hata hao vile wanaongea hapa hawakuenda kazi, wangeenda mguu.
Sasa hiyo ni maendeleo ya
Hawakwenda hapa. Almost about development hujui ndugu yangu, acha nikupee wisdom baba.
Unajua mimi ushaongea na sijasikia point bado.
Ah, huwezi sikia point because mind yako iko mbali.
Umekuja late.
Utasikiaje na mwalimu anahubiri na we bado tuko kwa subject.
Mahubiri.
Ona kidogo.
Wengine mind na
Kidogo tu, kidogo, kidogo tu.
wengine mind.
Bwana, we are being a bitter.
Sawa, Mr. Speaker, nasema
Nataka simu ya wenyewe.
Nyaka na
Hatutalia.
nyamaza, just give me time because hauna numbers.
Kwanza
Wewe uko na namba.
baraka wewe.
Mr. Speaker, nikimalizia tumeleta maneno mzuri.
Monge ko.
Wacha nimwambie Ruto ni one term. Ye kwa maisha yake ni kama amepiga kura mara ngapi? Tatu. Hajawahi weka mtu na jui vile mtu anaweka na hata weka. I'm telling the truth. Ukiona mahali Gladys Wanga yako, hiyo ni nil. Ukiona mahali John Mbadi yako, hiyo ni nil. Ukiona hata hiyo mambo ya kuappeal, hawata appeal.
Orengo.
Kidogo. Ah, unipe basi.
Asante, asante sana Mr. Speaker. Maybe Songa Songa, asante sana Mr. Speaker.
Wacha nitumalize.
Maybe Songa Songa akiongea, maybe nimesikia vibaya. Mr. Speaker, Songa akiongea hapa amesema vizuri, oh, wakina Dennis Wanjala wanapinga Sifuna, lakini Sifuna ni mtoto wao. Sijui mimi nimesikia vibaya. So huyu mwenye saa hii ana wewe ama wewe ni Mkisii?
Ah, sema.
Mr. Speaker, member saa hii mwenye kwa floor Kennedy Songa Songa pia. Yeye pia anasema saa hii anatusi Gladys wa. Sasa wewe ni Mogaka. Asante sana Mr. Speaker.
Sawa. Mr. Speaker, tulieni. Tulieni. Mr. Speaker, kuna kitu inaitwa independent.
Watoto wa lawyers.
Mimi ni mtu ako independent.
Loyalty.
Kidogo bwana, tulia.
Huo.
Nataka kujibu Mos. Oh, Mos ananiuliza swali lingine. Na hiyo swali hata nikikaa chini hata sifai kujibu because hiyo si swali rika yangu. Ananiuliza na mimi Gladys Wanga huyu na reject ni Jaluo ama ni nini? Ndugu yangu, mimi kusupport ule mtu hana msimamo na hana history ni ngumu. Lazima niangalie kwa James Orengo kidogo, kwa James. Tulia, tulia, tulia. Kwa James Orengo.
Spika, watu wanja hawana ajenda, tuweke mtu mwingine.
Omoso, wewe ndiye hata una point ndugu yangu.
Sawa.
Kidogo. Mr. Speaker, kidogo. Kidogo, kidogo.
Spika, Songa Songa anaongea mingi na hana point.
Wacha aongee.
Omoso kama kuna point, nataka tu kumwambia tu swali ngumu kidogo.
Mimi bado siongei. Nimekuambia niongee.
Akuje aseme demokrasi tulipata mwaka gani hapa Kenya?
Sawa.
Kama atajibu. Atajibu hiyo. Atajibu. Omosi ni one term baba. One term is three.
Jibu, jibu.
One time.
Sawa.